الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الإمام أبو بكر ابن أبي داود السجستاني رحمه الله تعالى: ولا تكفرن أهل الصلاة وإن عصوا، فكلهم يعصي وذو العرش يصفح. ولا تعتقد رأي الخوارج إنه مقال لمن يهواه يردي ويفضح. ولا تك مرجيا لعوبا بدينه، ألا إنما المرجي بالدين يمزح. هذه الأبيات تشتمل على بيان حكم مرتكب الكبيرة. Hizi abiyat tulizozitaja ndani yake mshairi abainisha hukumu ya mtu anayefanya dhambi katika madhambi makubwa. وهي أول المسائل التي نشب فيها الخلاف بين فرق الأمة. Na masala ya hukumu ya murtakib al-kabira ndio masala ya kwanza ambayo katika mapote ya bid'a walizua utata ndani yake. Fanashaat madhahib al-khawarij wal-mu'tazila wal-murji'a. Kutoka hapa kukazuka madhhab ya khawarij, mu'tazila na murji'a. والناظم في هذه الأبيات بين أولا قول أهل السنة وهو القول الحق. Na hapa kitizama utakuta Nadhim rahimahullah katika hizi abiyat mwanzo kabisa amebainisha qaul ya ahli sunna, bainisha qauli ya ahli sunna. ثم ذكر قول الخوارج محذرا منه، ثم ذكر قول المرجئة محذرا منه. Kisha akataja kauli ya khawarij akatahadharisha nayo, kisha akataja kauli ya murji'a akiwa yuwatahadharisha na kauli yao. بدأ بالقول الحق فقال: ولا تكفرن أهل الصلاة وإن عصوا. لا ناهية، لا imekuja kwa makatazo. Walmaana la ta'taqid kufra ahli as-salati wa in asaw, usiitakidi kukufuru kwa wenye kuswali hata wakifanya maasiya. Kama fi alhadithi, man salla salatana wa akala dhabihatana واستقبل قبلتنا فهو المسلم له ما لنا وعليه ما علينا. Mtume صلى الله عليه وسلم mwenye kuswali swala yetu na akala vichinjo vyetu na akaelekea qibla tunachoelekea, basi huyu ni Muislamu. Katika kheri inayompata tuko na yeye, na katika jambo baya linalompata tutasimama pamoja na yeye. وفي قوله أهل الصلاة إشارة إلى كفر تارك الصلاة. Na hapa aliposema ahli as-sala ni kutuishiria sisi, alafu badilishe nyimbo hizo, ni kuishiria kuwa tariku sala ni kafiri, si muislamu. Hapa ni kuishiria kuwa tariku sala ni kafir. Wa anna man la yusalli fahuwa kafirun laysa bimuslim, kwa yule ambaye asiyeswali ni kafiri wala sio muislamu, asiyeswali si muislamu. والأدلة على كفر تارك الصلاة في الكتاب والسنة كثيرة جدا. ندليل يكوى تارك الصلاة كافر katika Quran na Sunna ni nyingi. Qala Allah Ta'ala: fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fa ikhwanukum fi ad-din. Wakitubia wakasimamisha swala na kutoa zaka, basi ni ndugu zenu katika dini. Bimaana wasipofanya hivyo si ndugu zenu.
وقال تعالى مخبرا عن أصحاب الجحيم ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين. Katika sababu walizozitoa watu wa motoni zilizoingiza motoni ni kuwa hawakuwa katika wale wenye kuswali. وروى مسلم في صحيحه عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بين الرجل وبين الكفر ترك الصلاة. بين mtu na kuingia kwenye kufur ni kuiwacha swala. Maana akiwacha tayari ameingia kwenye nini? Kwenye kufur. وفي المسند وغيره عن بريدة رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. Kwa hivyo hizi ahadith tunazozitaja hapa na nyingine tutakayotaja zote ziko wazi kuwa mwenye kuiwacha swala ameingia kwenye nini? Kwenye kufuru. وفي المسند وغيره عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه ذكر الصلاة يوما فقال، Mtume صلى الله عليه وسلم alitaja swala kisha akasema, man hafadha alaiha, mwenye kuidumisha hii swala akaiswali kwa wakati wake, kwa nguzo zake, kwa wajibati zake, kama alivyoiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm alqiyama, itakuwa ni nur na ni burhan na ni kuokoka siku ya kiyama. Waman lam yuhafidh alaiha, bimaana atakayepoteza hii swala, lam yakun lahu nurun wala burhanun wala najatu, hatakuwa na nur siku ya kiyama, wala hatakuwa na hujja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hataokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakana يوم القيامة مع قارون وفرعون وهامان وأبي بن خلف. طيب, yani ukiwa na hawa wewe kuna usalama, uko na Firaun na Qarun na Haman na Ubay ibn Khalaf. Hawa ndio viongozi wa kufur wanaoshika bendera ya ukafiri, hawa watakuwa nyuma yao. وروى الترمذي عن عبد الله بن شقيق قال: كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا من الأعمال تركه كفر غير الصلاة. Masahaba walikuwa hawaoni chochote ambacho katika amali kukiwacha ni kufur mbali na swala. Ni swala ukiiwacha ni kufur. Ingawa haya masala kuna ikhtilaf baina ulama, kuna wale ambao kuwa ni kufur ni kufur, imma akbar imma asghar, lakini ni kufur sababu imekuja katika nas kuwa ni kufur. Lakini wamekhtalifiana kuwa je ni kufrun akbar mukhrij min almilla ama ni kufrun asghar, yani kufru duna kufr. Na hiyo ina mahali pake, ni ikhtilafu ndefu, lakini wallahu a'lam, kauli ambayo iko dhahir ni kuwa tariku sala ni kafir. Na kwa sasa katika asri hii ni bora ienee fatwa ya wanaoviona wanaosema kuwa tariku sala ni kafir, sababu watu wamekuwa wadharau ibada ya swala. Na tena ukimwambia ni kufru duna kufru, basi sisitoki katika Uislamu, taiwacha na si swali. Yalla yalla, sikile Ijumaa ataswali Ijumaa mpaka Ijumaa, na pia Ijumaa akipata kazi ataiwacha, akipata shughuli ya kumshughulisha pia Jumaa ataiwacha, kwa sababu si chochote mbele yake. Na wewe umwambie kuwa wewe bado ni Muislamu, wewe wacha swala, lakini wewe bado ni Muislamu tu, huna neno. Alafu akifa huyu mtu aletwe aswaliwe na Waislamu, ye mwenyewe hiyo swala alikuwa haitaki. Vipi aletwe tena aswaliwe na Waislamu? Watu wafanya ghushi, hawasemi, yani kimya kimya, aletwe msikitini. Ikifika pale msikitini awekwe pale mbele, watu wamswalie vizuri, wamalize, mashaallah. Watarajia kuwa ile shafaa itakubaliwa kwa mtu ambaye haswali, la yusalli aslan. Sallallahu alaihi wassalam. والنصوص في هذا المعنى كثيرة. قال: وإن عصوا سواء ارتكبوا كبائر أو صغائر فلا يجوز تكفيرهم بذلك ما داموا وصالي.
Wafanye madhambi madogo au makubwa, haijuzu kwa kufurisha kwa hilo. فهو رحمه الله يتحدث عن حكم المسلم المصلي إذا ارتكب معاصي دون الكفر. Hapa rahimahullah azungumzia hukumu ya Muislamu anayeswali akifanya maasi ambayo sio kufur, fa innahu la yukaffar wala yukhraj min ad-din, hakufurishi wala hatolewi katika dini. Ama idha waqa'a fi kufrin au shirk fa amrun akhar, ama kiangukia kufur ama shirk basi ni jambo lingine, hukumu yake tofauti. أما هنا فالناظم يتكلم عن أهل الصلاة إذا وقع من أحدهم ذنوب دون الشرك بالله فإنه لا يجوز تكفيره باتفاق أهل السنة والجماعة ما دام يعلن إسلامه. Hapa الناظم azungumzia wale watu wa swala, ikiwa mmoja wao atafanya madhambi ambao ni chini ya shirk au chini ya kufur, basi haijuzu kumkufurisha kwa itifaqi ahli sunnati wal jamaa maadamu dhahiri yake ni Muislamu. Walam yati biamrin mukaffir, na hajafanya jambo la kukufurishwa. Ama idha jaa biamrin mukaffir fa innahu yakfuru, ama akifanya jambo la kumkufurisha basi atakufuru. Uislamu si kabila, Uislamu ni dini. Kabila ndio haibadiliki, uwe Mnasara uwe Myahudi uwe Muislamu, ikiwa kabila yako ni fulani haibadiliki, sio? Ukiwa uko katika dini ya Unasara ukatoka ukaingia katika Uislamu, kabila badilika, wabakia vile vile. Lakini hii dini si ukabila, ati kuwa utafanya utakavyo wewe bado utabakia ni Muislamu. Eti mtu yafanya kitanguo katika vitanguo vya Uislamu kabisa, yuamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, amuomba si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mtu akwambia baada ya kumsimamishia hujja na hakuna mawani na thawabit zote zimefuatwa sawa sawa, mwanawachuoni akampa nasaha, akakataa yule mtu, akamkufurisha kusema hawa wakufurisha Waislamu, wakufurisha makafiri, wakufurisha yule aliyestahiki kufanya nini? Kuitwa kafiri. Ama umuita mushrik yule anayestahiki kuitwa nani? Mushrik. وفي عامة كتب الفقه يعقد باب حكم المرتد. Kitizama vingi katika vitabu vya fiqh imeandikwa bab hukm almurtad, ikazungumziwa hukumu ya anayertadi. وفيه تبيين الأمور التي من قالها أو فعلها كفر وارتد عن الإسلام. Na ndani utakuta kumetajwa baadhi ya mambo ambayo mtu akiyafanya iwatoka katika Uislamu. ولشيخ الإسلام الإمام المجدد محمد عبد الوهاب رحمه الله تعالى رسالة نافعة مختصرة بعنوان نواقض الإسلام. رسالة يا الإمام المجدد رحمة الله عليه azungumzia nawaqidh au vitanguo vya Uislamu. ذكر فيها أمورا 10 ينتقض بفعل أي واحد منها الإسلام. Nitaja mambo 10, mmoja katika haya mambo ukifanya mtu yotoka katika Uislamu na Uislamu wake uchanguka. ثم في تكفير المعين لا بد من إقامة الحجة عليه. Baada ya kuzungumzia hili jambo kwa umuman, yataka tufahamu ili kumkufurisha mtu fulani muayyan ni lazima kumsimamishia hujja. فإذا أقيمت عليه الحجة, akishasimamishiwa hujja, فإنه حينئذ يكفره أهل العلم, wanaomkufurisha ni wana wa vyuoni. لأنهم أعلم بأحوال الناس, sababu wao ndio wajuzi zaidi wa hali za watu. ومن يستحق منهم التكفير ومن لا يستحق, yule anayestahiki kukufurishwa na yule asiyestahiki. Wa amma ammatu nnas fasha'nuhum alistifadatu min ahli alilmi, ama watu wa kawaida wao wafaidika kutoka kwa hukumu za nani? Za wana wa vyuoni. Nafikiri liko wazi. Kwa hivyo hapa ukimwona mtu ni tariku sala kwa mfano, usiruke moja kwa moja kwambia wewe kafiri wewe, la, kwa sababu hukumu tukizungumza umuman hatujaizungumza kwa muayyan. Nafikiri naeleweka. Naam, kuna hukumu tuizungumza umuman, kila anayewacha swala ni kafiri umuman, lakini bitayin kuwa huyu fulan bin fulan ni kafiri, hiyo sasa anawachiwa nani?
Wanawavyuoni wamsimamishie hujja na kuwe hakuna mawani. Wakishamkufurisha wao ndio wengine watafanya nini? Watafuata kwa takfir ambayo imefanywa na nani? Na wanawavyuoni. Na takfir sio madhmum moja kwa moja, la. Ikiwa ni takfir bighairi haq, hii ni madhmum. Ama ikiwa ni kumkufurisha ambayo sheria imemkufurisha, basi hii itakuwa ni haki wala haina matatizo yoyote. Kwa mfano, wapo ambao wanaosema manaswara sio nani? Sio makafiri. Msimwite kafiri yule, yule mwite mnaswara. Wako katika Waislamu wa mamboleo, si mwajua hivyo? Tayib, wakawaita ndugu zetu katika nini? Katika ubinadamu, wasema hivyo, ndugu zetu katika ubinadamu, na hawa hatuwaiti makafiri. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina kafaru min ahli alkitab, akawaita nani? Wamekufuru. Tuelewana sijui hapo? Sasa huyu anayewakufurisha ahlul kitab, yani Mayahudi na Manasara, amewakufurisha kwa haki, kafarahum, sio? Sasa takfiri hii ni mamduh, sio madhmum. Lakini leo akatokea mtu akasema fulani yule yuwazini yule kafiri yule. Sasa hii itakuwa ni takfir madhmum, sababu ile ni dhambi katika madhambi makubwa, lakini haimtoi mtu katika nini? Katika Uislamu. Nafikiri liko wazi eh? Tayeb. والأدلة على أن أهل الصلاة لا يكفرون وإن عصوا كثيرة. الأدلة كثيرة. الأدلة على أن أهل الصلاة لا يكفرون وإن عصوا كثيرة. دليل ambazo zaonyesha kuwa watu wenye kuswali hawakufurishwi hata wakifanya maasi ni nyingi. Min dhalika, miongoni mwa dalil, qawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Wal khitabu huna lilmuti' wal 'asi. Hapa wanaozungumziwa kuambiwa watubie ni wale wenye kufanya taa na wale wenye kufanya maasi, watiifu na wenye kuasi, wote wameambiwa haya maneno, tubu ila Allah taubatan nasuha. Wanadahum jami'an bismi al-iman ya ayyuhalladhina amanu, akawaita waumini. وفي هذا دليل على أن مرتكب الكبيرة ليس بكافر. Na hii ni dalili ya wazi kwa mwenye kufanya madhambi makubwa si kafiri. وكذلك قوله وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا، والاقتتال من كبائر الذنوب، kupigana kwa waumini baadhi ya wao kwa wao ni katika madhambi makubwa. ومع ذلك سماهم مؤمنين، pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaita waumini. فدل ذلك على أن ارتكاب الكبائر لا يخرج من الملة. Hii ni dalili ya wazi kuwa wanaofanya madhambi makubwa ambao sio shirk wala sio kufur hawatoki katika Uislamu. Wakadhalika qawlu ta'ala faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wa hadhihi waradat fi sha'ni alqatil, imekuja kwa yule muuaji ikiwa ataamua mtu kuchukua dia na kuacha kulipa kisasi, na huyo amemuua ndugu yake, mtu wake, na Allah subhanahu wa ta'ala akamuita muuaji akhihi, ndugu yake, kwa sababu hili halijamtoa katika nini? Katika Uislamu. Fasamma alqatil akhan liwali almaqtul, akamuita yule muuaji ni ndugu wa yule wali wa aliyeuawa. Wal ukhuwatu huna ukhuwatu din, na undugu hapa unakusudiwa ni undugu wa kidini. Fadalla dhalika ala anna alqatla وغيره من كبائر الإثم لا ينتقل به المسلم من الدين. Hii dalili ya kuwa kuua na mingineo katika madhambi makubwa hayamtoi Muislamu katika dini yake. ولما كانت المنظومة مختصرة لا يمكن استيعاب الأدلة فيها، na kwa sababu hii manzuma ni mukhtasara na hawezi kutaja dalili zote hapa, iktafa an-nadhimu bil isharati ila qawli sallam kullu bani adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun, kila binadamu ni mkosi na mbora katika wale wakosi ni yule anayeomba nini? Tauba. ولهذا قال فكلهم يعصي فإذا كان تكفير أهل المعاصي سائغا فلا يبقى أحد عندئذ على الإسلام. Ikiwa kumkufurisha mtu kwa dhambi kubwa ya juzu, basi hakuna au kwa dhambi ya juzu hakuna atakayebakia katika Uislamu, watu wote watatoka katika Uislamu. Kwa nini? Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhbara fi hadha al-hadith alladhi ashara ilayhi an-nadhim anna kulla bani adam khata, kila binadamu hukosea, kama alivyoashiria الناظم هي حديث يمتوم صلى الله عليه وسلم. وفي الحديث الآخر قال لو لم تذنبوا لذهب الله بكم. Mtume صلى الله عليه وسلم kama nyinyi hamfanyi madhambi Allah angewaondoa nyote. Wajaa biqaumin yudhnibun wayastaghfiruna fayughfaru lahum, na ataleta wengine ambao watafanya madhambi waombe istighfar ili afanye nini? Awasamehe. Wadhul arshi yasfahu, wadhul arshi yasfahu, كما في قول تعالى قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Hii aya iko wazi kuwa mwanadamu asikate tamaa, kaona kuwa nimefanya madhambi makubwa mengi, usikate tamaa. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, ndio wadhul arshi yasfahu yaghfiru Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا فيه دلالة على عظيم عفو الله. Hii aya ni dalili ya msamaha mkubwa alionao Allah subhanahu wa ta'ala, wa jamil safhihi wa sa'ati maghfiratihi, ukunjufu wa maghfira na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tafadhal. Wa kamal rahmatihi, na ukamilifu wa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu subhanahu la yata'adhamuhu dhanbun an yaghfirahu, hakuna dhambi atimbele Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa mno ambayo hawezi kuisamehe. La, faman taba taba Allahu alayhi. Hata shirk na kufur, anayetubia maadamu yuko hai Allah atamsamehe. Walhasanat mahiyatun lidhunub, na mtu kufanya mambo mema hufuta madhambi. Walmasaib kafarat, na misiba na mikosi inayompata mtu pia yafutia madhambi. Wallahu dhul fadli alazim, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye fadhila kubwa kwa wanadamu. Ama mtu akifa sasa na shirka ama na kufur, hapo hakuna msamaha, sababu amekufa nayo, na kule mbele hakuna kurudi nyuma tena. Lakini maadamu roho yake bado anayo, ana nafasi ya kufanya nini? Ya kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah husamehe. Dhul arsh, ma yuqalu fihi dhu sha'nuhu sha'n al-mudafat ila Allah, wa hiya ala naw'ain. Sema dhu ni kile kinachonasibishwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, na kiko kwa namna mbili. Idafatu sifa ila al-mawsuf, kuna kuegemeza sifa kwa yule anayesifiwa, kama fi kauli ta'ala tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram. Fal jalal wal ikram wasfani lillahi azza wa jalla. Sema dhil jalali wal ikram, ile al jalal wal ikram ni sifa mbili za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ya pili, idafatu al-makhluq ila al-khaliqi, kuegemeza kiumbe kwa yule aliyeumba. Wa minhu qawlu ta'ala dhul arshi, fal arshu makhluqun min makhluqati llah, arsh ni kiumbe katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi al-idafatu taqtadi at-tashrif wat-takrim, na idafa hii ya hapa dhul arsh ni kuitukuza nini ile arsh, sababu ni kiumbe chake Allah subhanahu wa ta'ala kitukufu. والعرش هو أكبر المخلوقات وهو سقفها. Arsh ndiyo kiumbe kikubwa kabisa, hakuna kiumbe kikubwa zaidi ya arsh, na ndiyo sakafu ya viumbe vyote, bimaana mpaka mbingu sakafu yake nini? Arsh. Wa huwa ala almakhluqati kalqubbati, na arsh iko juu ya viumbe vyote kama mfano wa qubba juu yake. والعرش حقيقي, na arsh ni uhakika. Wa huwa fi lughati sariru almalik, katika lugha ni kile kitanda au kiti cha nani? Cha mfalme, kiti cha mfalme. Kama fi qawli inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha 'arshun 'azim, ay malikat Saba.
Yule mfalme wa Saba mwanamke alikuwa na arsh, kiti cha enzi wakiita cha mfalme kile kikubwa sana. Wa arshu arrahman lahu qawaim kama fi alhadith, fa idha Musa akhidhun biqa'imatin min qawaim al'arsh. Yani kuwa chini kuna nini? Chini kuna sehemu qawaim, miguu. Ile arshi na nini ina miguu, qawaim. Kataja hadith kuwa Musa, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nikiamka, yani siku ya kiyama, Musa ameshikia nini? Mguu katika miguu ya nini? Ya arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanaoviona sema hii alilipwa Musa sababu ya sa'aq iliyompata alipomwambia Allah subhanahu wa ta'ala, arini anzur ilayk, qala lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Sasa ikipigwa baragumu la sa'aq itakuwa Musa tayari yeshampata hadi tampata. Kwa hivyo akalipo kwa ile, kwa yeye haitampata ile sa'aq. Ndio maana akawa yuko macho. Mtume sallam akiamka anasema namuona Musa ameshikilia nini? Qawaim za arsh. Hii ni katika maelezo wanaoviona wanavyoeleza. Walahu hamala hum min almalaika, na kuna wabebaji wa ile arshi katika malaika. Wa adaduhum thamania, na idadi yao ni 8. Walmalaku ala arjaiha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania, hao malaika wanane. Wa hunaka malaikatun hafuna min hawli al'arsh, na kuna malaika wameizunguka ile arsh, yusabbihuna bihamdi rabbihim. Wa sifatu al'arsh kathira, sifa za arsh ni nyingi zimeelezwa katika Quran. Wayajibu al-iman biwujud al-arsh, ni wajib kuamini kuwepo kwa arsh. Wala yajuzu al-khawd fihi bitawilat al-fasida, wala haijuzu kuingia hapa kuanza kufanya tawilat na tahrifat mbovu. Bal nu'minu bi annahu arshun haqiqiyyun adhimun karimun majid, tuamini ni arshi ya kikweli, karim, adhim, arshi tukufu. ونؤمن بجميع صفاته الواردة في القرآن والسنة، نتوامين صفة zote za arshi zilizokuja katika Quran na Sunna. ونؤمن بأن الله مستو عليه استواء يليق بجلاله، نتوامين kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amelingana juu yake kulingana kuna kulingana na utukufu wake, wala hakukufanana na chochote katika viumbe wake, kama qala ta'ala ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Amma ahlul kalam fala yu'minuna bil 'arsh, watu wa ilmu ya falsafa na ilmu kalam wao hawaamini arsh, bal yuawilunahu bitawilat fasida, bali utafsiri tafsiri zingine mbovu sana. Wakadhalika yuharifuna maana alistiwa, pia wapondoa na kuharibu maana ya istiwa. Faqawlu ta'ala ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa, ma min kalimatin min hadhihi al-aya illa waqad harrafaha haula, hakuna neno katika hii aya isipokuwa wameipinda na kubadilisha lile neno maana yake katika hii aya. Walahum shubahun biha yajhaduna alistiwa, wana shubha nyingi. Kwa shubha kama hizo wao hukanusha nini? Alistiwa ala al-arsh. Min a'dhamiha, katika shubha kubwa wanaoitumia wasema law kana Allahu mustawiyan ala al-arsh la lazima an yakuna muhtajan ilayhi, kwa Allah yuko juu ya arsh, basi italazimu kuwa Allah iwehitaji nini? Arsh. Tayeb. Wa asasu hadhihi shubha, msingi wa hii shubha, qiyasul khaliq bil makhluq, ni kuwa mwanzo wao wamemkisia Allah subhanahu wa ta'ala na nini? Na viumbe wake. Wafahamu sifa almudafa ila Allah ala dawi fahmi sifati almudafa ila almakhluq, na kufahamu sifa inayonasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala vile wanavyofahamu sifa inayonasibishwa kwa nani? Kwa kiumbe. Fahum wajadu anna almakhluqa idha istawa ala shay'in yakunu muhtajan ilayhi, ukitizama kiumbe akiwa amelingana juu ya kitu basi wakihitaji kile kitu, kama qala ta'ala walladhi khalaqa alazwaja kullaha wa ja'ala lakum min alfulki wal an'ami ma tarkabun litastawu ala Dhuhurihi. Falau ghariqa alfulk la ghariqa man alayhi, lau kama meli itazama au chombo cha baharini kitazama, na wale walioko juu yao pia juu yake pia watafanya nini? Watazama. Kwa hivyo wao wahitaji kile chombo. Walau saqatat ad-dabba la saqata man alaiha, na mnyama aliyempanda huyu mwanadamu lau kama ataanguka naye pia ataanguka. Fadalla ala ihtiyajihi ila alfulki wal an'ami wa ila kulli ma yastawi alayhi. Hii ni dalili ya kuwa kiumbe ni mhitaji wa kile alichokuwa juu yake. Thumma ja'u ila qawli ta'ala ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa, ولم يفهموا من الاستواء المضاف في الآية إلى الله إلا عين استواء المخلوق. Hawakufahamu katika hii sifa ya istiwa iliyonasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ile ile walioifahamu kwa nani? Kwa viumbe. Tayari hapa washafanya nini? Washafananisha. Sasa nyinyi mshafananisha, kisha mwelekeza vidole vyenu kwa Ahlus Sunna, msema antum mushabbiha. Sisi hatujasema hivyo, sio? Hatujasema sisi hii ni kama hii. Sisi twasema al-idhafatu taqtadhi madha? At-takhsis. Siku zote sifa ikinasibishwa na mtu basi ni hasa kwake yeye. Na mimi mara nyingi hutoa mfano ukisema ndovu aliuangusha mti kwa nguvu zake, zile nguvu alizokuwa nazo. Nafikiri waweza kutasawar wewe ndovu ana nguvu kiasi gani, kwa sababu ule mwili wake ulivyo mkubwa, akasukuma ule mti akauangusha, sio? Kisha useme mdudu chungu alitumia nguvu zake kuenua tembe ya sukari mpaka kwenye shimo lake. Anatumia nini? Nguvu, sio? Si ana nguvu pia yeye? Lakini nguvu zake zalingana nini? Na umbile lake lile dogo, sio? Lakini zote hizi mbili, ya ndovu na ya chungu, zaitwaje? Nguvu, sio? Ama katika akili yako ukisema nguvu za ndovu ya sawa na nguvu za chungu, ni sawa? Kwa nini si sawa? Kwa sababu ile ile nguvu ikinasibishwa na yule ndovu, wewe akili yako unasema ikiwa huyu ndovu mwili wake ni ule, basi nguvu yake itakuwa ni kubwa sana, sio? Na mtu akisema na chungu pia ana nguvu, akili yako asema kwa ule mdudu ni mdogo, ile nguvu yake italingana nini na udogo wake. Mnifahamu nazungumza nini? Taib, je, tukisema nguvu yanasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kweli itafanana na viumbe wake? Al-idhafatu taqtadi at-takhsis. Kwa hivyo istiwa ikinasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala si sawa na ile istiwa ikinasibishwa kwa nani? Kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah haihitaji arsh, haihitaji arsh. Sababu hii istiwa yaliqu billahi subhanahu wa ta'ala, na istiwa ya viumbe yalingana nani? Na viumbe. Ni vitu viwili tofauti. Lakini tizama walivyotumia akili zao mbovu mpaka kukataa sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amejisifu nayo katika kitabu chake. Na lau kama ingelikuwa ni kufuru kwa mtu kuitakidi dhahiri ya hii aya, basi kwa nini Quran dhahiri yake iteremke ni ukafiri? Na tuwajulikana wajinga kama sisi tutakuja tuamini vile ilivyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa rehma kwa waja wake. Vipi awaletee ukafiri juu ni ukafiri, alafu asiseme nyinyi mkiitakidi hivi itakuwa ni kufuru? Yani awache vile vile ilivyo. Mnifahamu sio? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ameteremshiwa hii Quran akaiona hii aya, asiseme jamani chungeni, mkiitakidi dhahiri yake hii nyinyi mtakufuru. Kwa hivyo fanyeni nini? Semeni istiwa maana yake ni istaula. Angetuambia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Na Allah subhanahu wa ta'ala laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Haingiani yule ambaye ni rauf rahim bilmu'minin kisha asiwe atawanasihi katika hili. Leo ukapata mtu asema ukitaka kuitafsiri Quran nenda jangwani, maanake kuweza teremka adhabu. Mosema hivyo. Kwa nini? Ukifika kwenye aya za sifati zile ndio wale usema ukisoma sana Quran utashikwa na nini? Utashikwa na wazimu. Ndio haya atishana hivi. Almuhim hapa ni katika kuzungumzia hii sifa kama alivyoeleza na shubha walieleza ahlul kalam. Qala وقالوا يلزم من إثبات ذلك احتياجه إلى العرش، نيت شيء شبهة yao. فبناء على هذه الشبهة التي في عقولهم Kwa kujengea hii shubha katika akili zao, nafau istiwa Allahi ala al-arsh, wakakanusha alistiwa kulingana kwa Allah juu ya arsh. Wa ba'da dhalika hum amama ahad khiyarain, wako moja mbele ya moja ya khiyari mbili hizi. Imma an yaqulu Allahu laysa fawq wala tahat wala dakhil alalam wala kharijah, Allah hayuko juu wala chini wala ndani ya ulimwengu wala nje ya ulimwengu. Atakuwa yuko wapi? Maana yake nini hapa? Hayupo, sio? Yaabuduna adaman. Na hii ndio itikadi ya Jahmiya. Mwisho wa kusha ni kama wasema hakuna Allah. Wa imma an yaqulu Allahu fi kulli makan, Allah yuko kila mahali. Na hapa sasa itaingia kila mahali, kwani hayuko ndani ya ulimwengu, itakuwa mbingu ziko juu yake, sio? Kwa maneno yao haya. Fahum farru min sharrin thumma waqa'u fi shururin a'zam wa balaa ashad. Wao waona wamekimbia shari, kumbe ndio wamekwenda kujitumbukiza wao kwenye shari kubwa zaidi na balaa kubwa zaidi. Wa'audan ala murtakib al-kabira, tukirudi kwa yule aliyefanya madhambi makubwa, falqawlu al-haq fihi annahu la yukaffar, hakufurishwi mtu kwa kufanya dhambi kubwa. Wala yuqalu innahu mu'minun kamilul iman, pia hatusemi ni mu'min imani yake imekamilika, la, wa innama yuqalu mu'minun biimanihi fasiqun bikabiratihi, ni mu'min kwa imani yake alionayo na ni fasiq kwa sababu ya ile dhambi kubwa aliyoifanya. Au yuqalu mu'minun naqisul iman, au tusema ni mu'min ambaye imani yake ina nini? Ina upungufu. Tumeelewana hapo? Thumma intaqala an-nadhimu ila dhikri qawlayn batilayn fi al-mas'alati, kisha akataja kauli mbili za batil katika masala haya ya kukufurisha mwenye kufanya madhambi makubwa. Na hiyo insha Allah taala nakuja kuieleza katika halqa ya kesho biidhnillah. Naktafi bihadha alqadr wallahu taala a'lam. Subhanak allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.